Tena ujiheshimu kweli kweli, na usije kumtaja tena mdogo wangu kwenye mambo yako ya kijinga.
Gabrieli, jiheshimu wewe. Jiheshimu wewe unayetembea na mdogo wako. Tumbo moja, mama mmoja, baba mmoja.
Usitafute sababu. Sawa. Kwani Esther sio mwanamke? Eh? Tena ni mzuri kuliko hata wewe.
Mambo hivi?
Safi, habari yako?
Safi. Kaka.
Esther.
Chakula hichi nimeleta.
Aha. Haya. Sawa.
Lakini pia sijala, nahitaji tule wote.
Okay, sawa, haina shida. Weka hapo ndani mdogo wangu mzuri. Nakuja tule wote eh?
Sawa.
Haya.
Mke wangu.
Ndio mume wangu.
Hivi kweli inawezekana Gabrieli aka...
Hapana mume wangu. Hicho kitu hakipo kabisa.
Mbona sijasema kitu gani umewahi na sijamaliza kuongea umewahi? Unajua ni kitu gani?
Mama Fau kanifuata leo. Kaniambia eti watu wanasema kuwa Gabrieli na Esther eti ni wapenzi. Inawezekana mume wangu?
Kweli hicho hakiwezekani. Lakini kulingana na utandawazi, hao vijana wa sasa utandawazi umewaharibu. Tuliangalia kwa umakini swala.
Hata kama Baba Peter, hicho kitu mimi akiniingia akilini kabisa. Eti nani Gabrieli watoke na Esther, hicho kitu hakipo kabisa. Wale ni wanangu wote. Hicho kitu hakipo kabisa mume wangu, nakukatalia.
Mimi nina wazo.
Wazo gani mume wangu?
Wanangu.
Ndio baba.
Kweli elimu ni ufunguo wa maisha. Ona sasa mnavyoishi maisha ya starehe kwa sababu mlizingatia elimu. Lakini kuna huyu mdogo wenu Esther. Nimetamani naye apate elimu. Nimezungumza na mjomba wenu, amesema shule imepatikana mjini. Kwa hiyo sasa Esther anatakiwa aende mjini akaendelee na masomo. Mnasemaje?
Ni jambo jema sana baba. Kwa maana hata mimi sikupenda Esther asomee hapa kijijini.
Mimi naona huko ni kuchezea hela tu. Kwa sababu elimu haina mjini wala kijijini. Popote tu mtu anaweza akapata elimu.
Pia baba, mimi nikienda mjini, nani atakuwa anamsaidia mama kazi hapa nyumbani?
Gabrieli, kwanza ulikimbia shule. Huwezi kujua umuhimu wa elimu. Nyamaza.
Basi inatosha. Mama Esther.
Be mme wangu.
Muandae binti yako kwa ajili ya kuanza safari.
Sawa mme wangu, ngoja nimuandae.
Haya.
Lakini baba, nguo zangu zote chafu.
We, nyamaza kimya. Kajiandae, mjini kuna maji.